Jina naitwa Salum Chambuli Salmu, ni mraibu wa dawa za kulevya niliyepata nafuu baada ya kupata elimu na mafunzo katika kituo cha Oyabi, wakanirifaa katika hospitali ya Mati Clinic Tumbi. Lakini kwa hadi ya sasa hivi ninavyoendelea, naendelea vizuri na niko vizuri zaidi, kwa sababu madawa yaliniathiri kwa muda mrefu, lakini tiba tunayoipata ya methadone ni kiboko kwa Arosto na inaondoa kabisa matatizo ya uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo napenda kushauri serikali ifungue vituo vingi vya asasi na kliniki za methadone ili mradi kuondoa wimbi la matatizo ya utumiaji wa dawa za kulevya Tanzania.
Kwa jina naitwa Sande Frenki Mati 167, natokea Tumbi Kliniki. Ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini mpaka sasa kwa hali yangu naendelea, naona narudi katika jamii, kwa maana nakumbuka familia na vitu vingine vinavyokwenda. Tunaishukuru serikali sana kwa kutuletea hii dawa, kwa sababu imekuja kuokoa kizazi kikubwa sana ambacho kilikuwa kinaharibika. Sisi ndio nguvu ya kuijenga taifa, ni nguvu inategemewa kesho na wenetu tunaowazaa kati ya leo na kesho kutwa. Mwanangu aje aige matendo yangu ninayoyafanya ya mema. Leo hii familia inanikubali kutokana wananiona nimerudi katika hali ya kibinadamu. Lakini zamani familia ilikuwa inanikataa kwa sababu nilikuwa niko katika hali ya kiduni. Sasa bwana, naogopeka nyumbani kwa sababu tulikuwa tunaharibu, tunaiba ni nini na kila kitu. Umeona bwana, raia ukikutana naye njiani anakupisha, lakini leo hii raia anakupa mkono na anakupa habari za Mungu. Na sio wengine tunafuata ibada kama kawaida, na tunaishukuru serikali. Tunaiomba serikali izidi kutuletea dawa, na tunaomba wenzetu waliokuwa mtaani wakiendelea kuvuta madawa wafanye mpango wa kurudi katika hali ya kijamii.
Naitwa Yohana Ombeni Kilonzo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo kiserikali ambayo inasaidia waraibu wa dawa za kulevya Tanzania. Katika taasisi yetu tunaelimisha jamii na kuibua wale walengwa ambao wanatumia dawa za kulevya na kuwapa rufaa au kuwaunganisha na tiba ya methadone hospitali ya Tumbi Regional Referral Hospital. Mpaka sasa hivi tuna jumla ya waraibu 322 ambao wanaendelea kupata tiba ya methadone. Lakini katika mchakato huu tunapata changamoto kadhaa, ikiwemo vijana wengi wanaomaliza tiba ya methadone hawana kazi ya kufanya. Lakini pia ofisi yenyewe ina baadhi ya changamoto ilizonazo ambazo zinahitaji serikali hii support.
Bangi na vitu vingine, lakini kwa heroin tunatoa rifaa, yani tunawatafuta kutoka kwenye vijiwe, tunawaleta, tunawapa elimu, tukishawapa elimu tunawapeleka hospitali ya Tumbi pale kitengo cha MAT. MAT namaanisha ni Methadone Assisted Therapy, kwamba ni dawa ya methadone inatolewa kama mbadala wa heroin, ni tiba mbadala ambayo serikali yetu ashukuriwe, serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ile dawa inatolewa bure. Kwa hiyo vijana wetu, ndugu zetu, marafiki, majirani wanapata huduma hii bure, lakini wakishapitia katika mikono yetu tukawahakikisha kwamba huyu yuko tayari na ana qualify kunywa dawa. Kwa hiyo tunapatikana hapa Mwendapole, lakini tunapatikana pia sehemu zingine, lakini kazi kubwa tunazifanyia hapa za kuingia kwenye vijiwe na kuwapeleka kwenye rifaa. Kama mnavyoona, haya ndio mazingira yetu, ofisi yetu ndio hii. Tunakuwaga na masomo Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo hatuishii kwenye kuwapa dawa, tunawafundisha kuhakikisha kabisa wanarudi katika jamii, kuhakikisha kwamba hawapati mkanganyiko na watu wa usalama, kwa sababu kama tunavyojua hawa ni watu ambao walikuwa wanakingana sana na usalama, polisi na nini, ni watu wahalifu, lakini sasa tunawajulisha kwenye jamii, na kauli mbiu yetu inasema support don't what?
Don't panic.
Kwamba usiwaumize, tuwajengee mazingira ambayo yatawafanya wao wajihisi kwamba sisi bado tuna thamani, sisi bado ni binadamu kama alivyo binadamu mwingine. Kwa hiyo.